Nimechoka, lakini bado naamka kwa ajili ya kesho. Nina imani, mama usijali, nipo pamoja nawe. Tears and blood.
Oya, kama amezingua wewe achana nao. Hiyo biashara mimi najua mwenyewe nimefanyaje. Kwa hiyo wewe sebenza tu. Sawa, usije ukazingua.
Kaka, simu yangu nilokupigia ni matatizo. Matatizo yenyewe nimepigiwa simu kwa mamangu anaumwa na yupo hoi sana. Na mpaka kuja kukufuata wewe nilikuwa nahitaji unigie msaada. Na msaada wenyewe nilikuwa nahitaji wa pesa. Nilikuwa nahitaji pesa nyingi sana. Na hiyo pesa matibabu ya mamangu. Kwa mamangu anaumwa afu inahitajika pesa nyingi sana. Inahitajika milioni 5. Sasa nikiangalia mimi kipato changu na life yangu mimi ninaloishi unalijua. Kwa sina mtu wa kunisaidia, ndugu yenyewe sina, mwenyewe unaelewa hicho kitu. Kwa hiyo nikasema kwa haraka haraka mtu ambaye anaweza kunigia msaada kwa haraka ni wewe ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unisaidie milioni 5 ili niweze kumsaidia mamangu. Nataka afanye operation.
Mibah, mimi uwezo wa kukusaidia ninao. Lakini kiukweli mimi siwezi kukusaidia eti kukupa pesa moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Ila uwezo ambao mimi ninao wa kukusaidia wewe, labda nikupatie kazi. Uweze kufanya kazi ili uweze kupata pesa. Lakini kukupa hela moja kwa moja siwezi.
Kaka, yani ni sawa, sijakataa, lakini shida kubwa hiyo pesa inahitajika ndani ya wiki. Yaani mamangu ugonjwa ambao unamsumbua ni ndani ya wiki inabidi ameshafanyia operation. Nikichelewa ndani ya wiki naweza nikakosa wale mama yangu. Kwa hiyo ukiniambia unitafutie kazi, siamini kama kuna kazi ambayo inaweza kuniingizia milioni 5 kwa hiyo ndani ya wiki, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo kufuata moja kwa moja nahitaji unikopeshe. Utapo nitafutie hiyo kazi mimi nitakuwa nakulipa taratibu taratibu ili kufidia deni. Lakini kusema kazi ya kuingiza milioni 5 kwa wiki, naamini hakuna ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nisaidie, mimi na matatizo makubwa sana, afu ndio msaada wangu mkubwa.
Najua kuwa una matatizo sana. Na najua unahitaji sana hiyo pesa. Lakini mimi wewe ni mwanaume. Na wanaume tumeumbiwa kula kwa jasho. Yaani pambana upate pesa, lakini sio kutaka pesa kwa mteremko kama unavyotaka wewe. Kuna kazi ambayo wewe unaweza ukaifanya ukapata hata takriban milioni 10, 20, 30, sio hiyo milioni 5 kama unavyozungumzia. Ila unaweza kupata kiasi kikubwa zaidi ya hicho unachokizungumzia. Ila inatakiwa kwanza uwe na moyo mgumu. Na unatakiwa uriski maisha yako ili mradi tu uweze kupata pesa ambayo wewe unahitaji. Yaani sio, unanielewa?
Sijakuelewa hiyo ni kazi gani? Lakini kwa kuwa mimi ni mtoto wa kiume na sina jinsi, kwa sawa, niko tayari. Japo sijui ni kazi gani.
Kama upo tayari basi hakuna budi, nifuate.
Mibah katikati ya vita ya nafsi, anabeba mzigo wa dunia kimya kimya. Mama kitandani, macho yanamwangalia, na mtaa unamvuta kwenye njia ya giza. Tears and blood, hicho kinachoea kwenye uso wa kijana anayepotea. Mibah anapigana hata bila tumaini. Tears and blood, hadithi ya kweli.
Bosi, inaonekana ni jeuri sana. Muda wote tunamuuliza mzigo uko wapi, hataki kusema.
Fast, I A roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Akaniambia kwamba anahitaji kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo leo akasema kwamba nimlete hapa ili mradi tu nyinyi muweze kumpokea na muweze kumpa majukumu ili aweze kufanya kazi kama sisi.
Boss, mbona kijana mwenyewe anaonekana mlaini mlaini sana? Kama mtoto wa mama muuzauza vitumbua nyumbani. Ataweza kazi kweli?
Katika watu ambao nawaamini Kijungu ni wewe mmoja wapo. Lakini unaletea watu gani hawa? Alafu maskani. Je, akiwa ni mzee?
Mimi siwezi kuleta mtu ambaye sina imani naye. Mpaka nimeweza kumwamini na kumleta hapa. Ina maana mimi mwenyewe nimejihakikishia kabisa kwamba huyu ni mtu salama na ni mtu ambaye anaiweza kazi. Kwa hiyo bosi wangu, mimi naomba uweze kumkopesha imani. Alafu baadaye mimi naamini atatulipa kazi kama kazi inavyotakiwa iende. Ni mchapa kazi.
Kijungu, Kijungu, Kijungu. Hizi kazi zetu kila siku tuna riski. Tunakimbizana na madefender, tunakimbizana na wazee. Leo unasema unamwamini. Hivi una akili wewe?
Kaka, mimi naweza kufanya kazi.
Hapa sijamuona mfanya kazi hapa. Yaani naona kabisa sura ya Fatuma imekuja mbele yetu leo katika geng yetu.
Mimi natumaini huyu mtu tukiweza kumwamini, mimi naamini kabisa tunaweza tukamfaidi na anaweza kufanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuweze tu kumpa imani zetu. Baada ya hapo mimi naamini matunda yake tutayala siku sio nyingi.
Unaweza kazi? Unaweza kazi?
Ndio.
Shika. Shika.
Bosi, yaani bunduki tu anashika kama anashika pipi. Huyu mchumba atatuharibia kazi.
Ngoja tuone.
Mzee, fuata maelekezo. Wanachokuambia wewe hivyo hivyo. Usiache kitu hata kimoja. Mimi na mimi ndo umenielewa.
Unajua maana hiyo? Kwenye kazi zetu kishika hiyo, maana yake jukumu lako ni moja tu. Unamwona huyu? Nahitaji umdondoshe. Nakupa dakika moja tu, la sivyo
Mzee, acha ujinga mwanangu. Ua. Dakika za mwisho usipoua unakufa wewe. Sawa, kwa sababu mtu hana masiara hata kidogo. Kwa fanya hivyo mwanangu. Alafu si unajua bi mkubwa kwa anakutegemea wewe. Kila kitu nafanya hiki hapa kwa sababu bi mkubwa anaumwa unajua. Kwa fanya kweli, acha ujinga.
Kijungu, naomba mchukue mrembo wako. Nenda kamwambie kuhusu kazi zetu. Sisi hatuchekeshi.
Mimi naamini kashindwa kwenye hili jaribio. Lakini kwenye kazi zetu ndogo ndogo huyu mtu anaweza katufaa sana. Kwa hiyo nakuomba bosi, mpe imani huyo kijana. Mimi natumaini ataweza kufanya kila kitu tutakachomwagiza.
Ondokeni.
Kijungu, sasa mimi ndio una shida ya pesa lakini kazi yenyewe ndio ile kwenda kuifanya kweli Kijungu? Kazi ya kuriziki maisha ndio vile. Alo kaka. Mimi siwezi kufanya ile issue. Maji kama vile napewa pisto mimi niwe mtu. Yaani akufa mtu mbele ya macho yangu. Mimi utanisamehe, siwezi kufanya ile kazi. Hiyo ungeniambia kama kazi yenyewe ndio zile, unanipeleka kule ndugu yangu ndio kushuhudia mauaji kama yale. Kaka, kama ulikuwa kama hutaki kunipa pesa, ungeniambia, lakini sio kunigia kazi kama zile. Mimi na shida pesa nimsaidie mamangu. Kunipeleka kufanya.
Unajua Mibah, unajua nitakuzingua mwanangu. Unajua wewe ni ujinga unazungumza. Oya, mimi umekuja kunielezea matatizo yako, nikakusaidia fresh tu. Nimekupeleka kule uende ukafanye kazi, unaniletea mambo ya kijinga, unaniambia wewe si nini. Oya, huo mwanangu, huo mama huo unaleta. Unajua mwanangu, mimi nimekuamini sana unajua. Na nimekufanyia kila kitu kwa sababu najua wewe una matatizo. Asubuhi asubuhi umekuja kunielezea shida zako. Nikaona mimi kwa sababu wewe ni mwanangu, nikupeleke kule kwa wanangu ili mradi uweze ukafanyeje? Ufanye kazi upate hela. Unakuja kuleta uga wako, wewe utakusaidia nini sasa mzee? Wewe unahisi labda wanangu mimi wakishajua kwamba wewe umezingua kama hivyo, unahisi watakuacha salama?
Kaka, kweli mimi na shida ya pesa. Na shida ya pesa tena nimsaidie mama yangu. Lakini sio kazi ile ndugu yangu. Kama ulikuwa unataka kunisaidia ungeniambia. Lakini sio unaenda kwetu. Sijui kwa nini nisingemshuti yule mtu, mimi singekufa mimi. Sio mwenyewe umeambia muue mtu, nisipomuua mimi ndo nakufa. Kwa nini umenifanyia vile sasa? Kaka, mimi kazi za muuaji siwezi kufanya.
Wewe unahisi labda wewe unaweza kufanya kazi gani ambayo haitohatarisha maisha yako? Au wewe unahisi unaweza kufanya kazi gani kwa sasa hivi ya kukupatia pesa ya haraka haraka nyingi kama hiyo? Kama sio ile. Oya mzee, sisi tunaishi hapa mjini. Tunatamba mjini hapa kwa sababu ya kazi hiyo hiyo. Oya, mimi nina uwezo wa kununua nyumba hata sasa hivi kwa sababu tu ya hiyo kazi ambayo wewe unasema kwamba sio mauaji sio na nini. Kaza, wewe ni mtoto wa kiume. Angalia mamako anaumwa mzee, anakutegemea, unajua. Watu wanakupigia simu wewe kwa sababu wanajua kabisa kwamba wewe ndio msaada wao. Alafu wewe unakuja kuleta mambo ya kijinga, unaenda kufanya kazi, eti mama anaumwa sio nini. Wewe mzee unazingua mzee. Kuua sio kazi ngumu. Kama mama yako anaumwa, angalia mazingira yako, dakika za mwisho utakuja kufeli.
Kaka, katika maisha yangu mimi napenda sana amani. Kwa hizo kazi wenzonigea nitakosa amani. Kwa in short, siwezi kufanya kazi zako.
Mtaa unanikamba, njia za hatari, nimepotea lakini moyo bado unapigana. Nimejaribu lakini dunia kali, nahitaji nguvu, niseme sina haja ya kuacha. Tears and blood, damu na machozi, kila hatua ni maumivu makubwa.
Kwa ajili ya ndoto za mama.
Alijaribu njia zote bila msaada, kila mlango aligonga ukafungwa. Sauti ya mama bado moyoni, lakini maisha yanamlazimisha kuvunja sheria.
Ndicho kinachoelea kwenye uso wa kijana anayepotea. Mibah anapigana
Bila tumaini.
Tears and Blood, hadithi ya kweli.
Mzigo ni mzito, roho ya waka moto na inambaka moto, ndo unanita lakini nimepotea mbali na emotional
Mbona upo kimya sana kijana? Siku zinazidi kwenda, mpaka sasa hivi hujatupa mrejesho wowote ule. Hali ya mama yako inazidi kuwa mbaya. Ukifanya masiara unampoteza. Unajua hivi vitu havihitaji masiara hata kidogo, na sisi tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Tumeona njia sahihi ni ya kumfanyia tu operation. Sasa wewe unapoendelea kukaa kimya hivyo, chochote kinaweza ikaja ikatokezea. Mimi nakuomba pambana, wewe bado ni kijana. Naamini hiyo hela kama utakuwa upo nayo serious kabisa, utaipata ndani ya hizo siku chache zilizobakia. Na unatakiwa ujue kitu kimoja, sisi hatuwezi kufanya matibabu bila hiyo pesa kupatikana. Kwa hiyo utakapoleta hiyo pesa na operation utafanyika. Sasa ukiendelea kukaa kimya hivyo, utampoteza mama yako.
Nauliza Mungu, je, unaona mtoto wako anazama taratibu, na dunia imenigeuka kimya.
Hapa sina budi tena, inabidi tu nirudi kwa Kijungu nikamtake radhi ili aweze kunigea kazi, maana nikisema niendelee kutangatanga mtaani nitakuwa sifanyi jambo lolote lile la maana, zidi nitajichelewesha kupata pesa na pia naweza nikampoteza mama yangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba simama na mimi huko nakwenda kwa Kijungu, asiweze kunikatalia, aweze kunikubalia na arudishe moyo nyuma ili niweze kupata pesa nimsaidie mama yangu. Haina budi tu, inabidi tu niuze maisha yangu ili mama yangu apone.
Nauliza Mungu, je, unaona mtoto wako anazama taratibu, na dunia imenigeuka kimya. Naishi kwa matumaini ya muujiza.
Mimi siwezi kufanya biashara kama hiyo mzee. Yaani wewe fanya mazingira yako, lakini hela yangu mimi iwe mfuko wa shati. Sawa, kama mtu kapata ajali si yeye, ila mimi mzigo wangu mimi nahitaji ufike vile vile. Haina noma. Yaani hakikisha kila kitu kinaenda hivyo ambavyo sisi tumepanga. Okay.
Kaka, samahani nimekuja huku bila taarifa, lakini ujio wangu ulioingia huku nimekuja kuomba radhi kwa yote niliyofanya jana. Najua jana niliongea kwa hasira, pia nahisi nilikukera sana. Kwa hiyo lengo na mazumuni nimekuja kuomba radhi na kukwambia nimefikiria sana, nipo tayari kufanya ile kazi.
Halo? Message yako imenifurahisha sana bro. Sawa. Mimi nipo tayari kuifanya hiyo kazi. Haina noma, hela sipo. Kikubwa uzima tu mwanangu. Hapo haina noma.
Kaka, sawa, najua una hasira kwa yote niliyofanya jana, lakini naomba nisikilize kama mtoto wa mwenzio.
Mimi nakiri nilofanya jana kweli nimekukosea tena sana.
Ah, Mibah, kumbe umekuja vipi? Una issue gani tena? Mbona sikuelewi? Alafu umefika saa ngapi?
Nimefika muda tu na nimejaribu kukusemesha hapa, unaonekana uko busy. Shida yangu mimi ni ile ile tu, lakini pia nimekuja kuomba radhi, kukiri yale yote niliyokutendea jana au niliyoongea jana. Mimi kukujibu vile ni mawenge, nimedata kwa sababu sijawahi kushuhudia mauaji tangia nizaliwe. Kweli jambo lililotokea lile liliniathiri kisaikolojia. Kwa hiyo naomba nisamehe na nipo tayari kufanya kazi kwa sababu nimepokea simu ya bi mkubwa wangu, inahitajika pesa tena kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nijifikiria ni bora tu nije kufanya hii kazi. Kwa hiyo nipo tayari kuhatarisha maisha yangu hata iweje.
Unajua wewe Mibah ni mpumbavu sana. Unajua kwamba huna akili. Hivi mwanangu, wewe ulitarajia kuna hela ambayo inapatikana kiurahisi? Yaani kwenye akili yako wewe, watu walivyosema kwamba mwanaume ameumbiwa kula kwa jasho, wewe ulihisi wanatania? Oya, hakuna pesa inayopatikana kirahisi bro. Kila mtu aliyepata pesa kapambana, kapambania goli ili apate. Sasa wewe unakuja kulialia, oh si nini, oh kazi ngumu, si kuua, si kufanya nini, si nini. Wewe unajali nini kuua? Oya mzee, mimi natoaga option hii moja tu. Nikishatoa hiyo imeisha. Mimi kwenye mazingira yako nitoe kabisa. Yaani wewe angalia mtu mwingine wa kwenda kukusaidia, lakini sio mimi. Kwa sababu mimi nimefanya kila kitu ili nikusaidie, lakini umekuja kuleta upumbavu ambao yani mpaka leo mimi najiona kabisa kwamba nimejicholesha kinoma yani. Kwa hiyo mimi naomba tu uondoke mwanangu, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa unaweza kuondoka hapa afu hauna pua.
Kaka, kufanya vile sio kama mimi nimependa. Hapana, sijapenda, lakini nilichanganyikiwa, nilidata. Mimi sija kushuhudia mauaji tangia nizaliwe. Ndio maana nikaongea vile. Na pia mimi kurudi kwangu hapa nahitaji pesa za haraka zaidi nikamsaidie mamangu. Hivi kaka, ashumu wewe ndio mzazi wako anaumwa. Yupo wewe kitandani. Afu unafuata mtu unaomba msaada wa pesa, anakukatalia. Onze inakuwaje?
Ndugu yangu basi. Unasikia mimi? Unaona hivyo ambapo wewe una uchungu na mama yako. Hata mimi pia nina mama kama hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi uchungu wa mama naujua mzee. Sawa. Mimi nimekubali kukusaidia ndugu yangu. Lakini nafanya yote haya kwa sababu tu ya bi mkubwa anaumwa. Laiti kama isingekuwa bi mkubwa, mimi sidhani kama ningekuwa na msaada na wewe. Kwa sababu issue zetu sisi zinazingatia sana usiri pamoja na vitu vingine ambavyo havihitajiki kufanyika kwenye hii kazi. Wewe ulishaanza kuzingua na ndio maana nikakutoa kabisa kwenye akili yangu. Ila ina noma. Kama upo tayari kufanya kazi, mimi nafikiri hilo ndio jambo la muhimu. Twende tukafanye kazi ili uweze kumsaidia bi mkubwa.
Kaka, nashukuru. Sikutegemea kama
Haina haja ya kunishukuru mwanangu. Yaani haina haja ya kunishukuru kabisa kwa sababu wewe unaenda kufanya kazi ili upate hela. Sitoi hela yangu mfukoni. Kwa hiyo twende ukafanye kazi, umsaidie bi mkubwa, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mambo ya kunishukuru shukuru hiyo nini si kausha mwanangu, kwa sababu unafanya kazi.
Sawa kaka, mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi. Yaani siandafii maisha yangu kwa sababu napambania wewe mama yangu. Kwa hiyo nipo tayari hata saa hizi.
Okay, kama upo tayari hata sasa hivi tuondoke.
Atarudi salama au atazama? Je, damu itasafisha machozi? Kati ya giza kuna mwanga.
Ivan, vipi kuhusiana na wale vijana ambao wanasafirisha mzigo?
Bosi, nimeshawasiliana nao na wameniambia wako njiani, wanaelekea sehemu husika.
Sasa jaribu kuongea nao tena, waambie wabadilishe njia, wapite njia ya juu.
Bosi, kwa nini wabadilishe tena location ya njia?
Kuna information imetumiwa hapa. Ile barabara ina road block, kwa muda wote wanaweza wakakamatwa. Kijungu, unaweza kuniambia ni kitu gani kimekuleta tena na huyu jamaa?
Ameweza kunisumbua sana na anaonekana kabisa yupo serious kabisa, anataka kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo mimi nimemleta hapa ili mradi tu aweze kushindwa mwenyewe.
Bosi, nikimwangalia huyu kijana anaonekana kabisa kazi hawezi. Mbona anaonekana mlaini mlaini sana? Atatufelisha.
Ah, bosi, mimi naona bora tu nigie kazi kuliko kwanza kumjaji mtu muonekano wa mtu na kwa sio. Kwa naombeni kazi nishinde mimi.
Ivan, nadhani unafahamu tumefanya kazi muda mrefu sana na Kijungu hajawahi kutuangusha. Nadhani hata hili ambalo alifanya sasa hivi kutuletea huyu mtu ana uhakika nalo, na ndio maana nimeletea huyu mtu. Ngoja tuone. Unaona huo mzigo? Wewe ni wa pesa nyingi sana. Natakiwa upeleke sehemu husika.
Sawa, ni wapi hapo?
Information zote zipo humo ndani. Unaweza kufungua ukaangalia ukajua wapi kupeleka. Lakini kuwa makini, hizo ni pesa nyingi sana.
Hakikisha unafuata maelezo kama anavyokutaka ufate. Fika sehemu husika kwa wakati, fanya kazi, lete matokeo.
Sawa, siwezi kuangusha.
Bosi, una uhakika kabisa yule kijana anaweza akafanya kazi yetu kwa usahihi?
Ivan, nadhani unafahamu tumefanya muda mrefu sana kazi na Kijungu. Kwa sidhani kama anaweza kutuangusha. Tumwachie jukumu alafu tuone.
Bosi, lakini unamjua Kijungu vizuri tu kwamba ni mtu wa wanawake sana. Isije ikawa tayari kashapata demu, pengine yule ndo kaka mtu. Kwa hiyo kamuunganishia shemeji yake kwenye kazi.
Unajua ifike mahali tuweze kuheshimiana. Mimi yule mtu nimemleta hapa kwa sababu mimi nina imani naye na najua kabisa kwamba anaweza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sifikirii kama hayo masuala anayozungumzia Ivan yanatakiwa kuingia hapa. Naomba tuheshimiane.
Sidhani kama kuna muda wa kulumbana, kwa sababu kiapo chetu cha damu ni kimoja tu. Iwapo unazingua kwenye hizi kazi, inabidi utangulie chini ardhi. Kwa nadhani anafahamu hilo.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so